Haleluya!
Hallelujah.
Ndiye anayewezesha mtu hata huna nguvu nyingi ya kifedha uone wafaulu.
He's the one who enables one to have the financial muscles and find that you are prospering.
Usione mtu kuwezeshwa kufanya jambo ni pesa nyingi, hata ni kuwezeshwa na Mungu.
Don't think that when one is unable to do something, it's because he has so much money. He's been enabled by God.
Haleluya!
Hallelujah.
Wako wana mapato makubwa,
There are people who have so much money,
lakini hana maendeleo yoyote.
but they don't have any development until people are surprised.
Hata watu wanashangaa na huyu mshahara wote na madaraka yote alionayo, na mbona hata nyumba anashindwa kujenga?
All the salary, all the positions he has, how come he cannot even build a house?
Anataka kweli, lakini hajawezeshwa na Mungu.
He truly wants, but he has not been enabled by God off.
Ukimwangalia, ukienda kwa nyumba yake, ana kitabu amejaza mipangilio ya kesho,
When you follow him to his house, he has a book where he has written down all his plans.
lakini kila akipanga kuna maneno chipukizi yanatokezea pale.
But whenever he plans, there are things that come up to stop him from doing it.
Hawezeshwi na Mungu kufanya hiyo mpangilio yake.
To be enabled by God to do what he has big budget of development.
Ana bajeti nzito nzito anazipanga za maendeleo ya kuipanga mapato yake, nitafanya hivi na hivi,
He plans his income that I will do this.
lakini hawezeshi.
But he's not enabled.
Haleluya!
Hallelujah.
Kila akitaka kuna chipuka hili, kuna chipuka hili, kuna chipuka hili, anajiona mshahara umeenda wote au mapato yameisha yote.
Whenever he wants, something comes up, another thing comes up, another thing comes up. Then he finds that all the salary is exhausted, all the income has been exhausted.
Ndio hata ukawa na kufanikiwa namna gani,
So, however prosperous you are, even if you are so much prosperous,
hata ukiwa na kufaulu namna gani, ujue ni Mungu ndiye amekuwezesha.
you should know that it's God who has enabled you.
Usiseme ni mali yako, usiseme ni akili zako, usiseme ni ujuzi wako, usiseme ni kusoma kwako, maana ulisomea business
Don't say it's your wealth. Don't say it's your understanding. It's because of your expertise. Don't say that it's because you studied business or you studied economics, so you know how to plan.
au ulisomea economy, sasa unajua plus plus. Ni Mungu ndiye amekuwezesha.
It's God who has enabled you.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwekeni yeye tumaini Mungu wa.
Put your trust in God off.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio tutamshinda shetani.
That's when you will resist the devil.
Umefanikiwaje?
However you've prospered, whatever development you have,
Una maendeleo gani? Ujue ndiye anayewezesha mwanadamu kufaulu kwa jambo lolote lile.
know that it's God who enables a human being to succeed in whatever matter.
Mungu.
It's God.